Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza bwana kugusia ile issue ya Flora Mvungi pamoja na H Baba kutupiana maneno. Na by the way ni Flora Mvungi kumtupia maneno H Baba kwa sababu H Baba alifanya interview kwenye kipindi kimoja hivi cha Mr. Right kinarushwa Star Times nadhani, na akawa ameelezea pale kidogo mambo tofauti tofauti, lakini pia akamgusia na Flora kwa sababu aliweza kuulizwa hilo swali. Na hapa inavyosemekana ni kwamba H Baba alifunguka mambo mengi sana kuhusu Flora, akasema pia alishiriki hata katika kumsomesha Flora kipindi anamalizia malizia masomo yake. Sasa Flora bana, baada ya kusikia hivyo, kiukweli alichukia sana kuona kila sehemu ambapo H Baba anafanya interview lazima amtaje Flora. Wakati waisha achana, sasa hivi wanalea tu watoto na nini na vitu kama hivyo. Sasa Flora bwana akawa amechukizwa na kile kitu, akaja akasema kwamba kwa hiyo Mr. Right ndio nini? Ni mahakama au? Mnikome kuniweka midomoni mwenu kila mara, sitaki shobo. Hamwezi ongea na huyo Chakubimbi wenu bila kunitaja mimi. Fyo! Anasema ifika mahali kila mtu aendelee na maisha yake aisee, au content haitimii bila kunitaja mimi. Sitaki kumaliza mwaka na kinyongo nikashindwa kutimiza hela ya ada za wanangu bure. Januari iko mlangoni jamani. Kwa faida yenu tu, sijawahi someshwa na mwanaume wa aina yoyote. Yaani wazazi wangu walinihakikishia hadi namaliza chuo kwa gharama zao. Wewe jipe vyeo tu, ila wacha uongo kenge wewe. Tumisha achana, sitaki nitajwe, fanya yako. So hiyo ni Flora aliweza kumwandikia hivyo H Baba kwamba bwana, inavyosemekana pia inavyoonekana ni kwamba Flora anasomesha watoto yeye au sio? Kwa maana yake H Baba husiki kwa lolote kwa chochote. Sasa Mange Kimambi akaja akasema Flora Mvungi kamshushia vichambo vizito mzazi mwenzake H Baba. Mabebi mama jamani, mmecharuka kuwachamba wazazi wenzenu. Lakini mjue mnapowapatia majina mabaya ni sawa mnawatukana watoto wenu. Sababu ni spamu zake ndo zimefanya hawa watoto wawepo. Baada ya siku kadhaa watoto watataka kwenda kwa baba yao huyo huyo ambaye ni Chakubimbi na Kenge. H Baba naye kazidi kuwashadadia watu jamani. Anasema huku ya kwake hata huduma za watoto hatoi. Anasema aache tu aitwe Chakubimbi au Kenge. Naona bwana. So hapa anasema Mange Kimambi anasema H Baba naye bwana kazidi kushadadia vya watu. Ndio maana anaitwa Chakubimbi, anaitwa Kenge, anaitwa nini. Lakini kama angelikuwa busy kufanya mambo yake, kuhudumia watoto wake, hayo yote hata asingetokea. Yakaja pia akasema kwa hiyo yani kosa kubwa alilolifanya Flora ni kuzaa na huyo H Baba. Anasema kama alikuwa hamtaki, si asingezaa naye. Mara ya kwanza unaweza mkawa mmeingia kwenye mahusiano na nini, kila mmoja na furaha na mwenzake, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ukaona bwana hufai kuwa na ule mtu, labda ulijichanganya na nini, vinatokea vitu hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba kilichomkuta Kibeku na yeye kilichomkuta Kibeku na yeye kimemkuta. Wanaume waache kuongea sana ya familia zingine wakati za kwao zinateketea. Sijui Kibeku ndo nani jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo spam zake tu ndo zilitoa huyo mtoto, na mbona hajizalishi mwenyewe kama hizo spam zinatoa watoto? Wacheni kutetea hao wamwaga mikojo. Kwa sababu kwamba waache watukanwe, waache watukanwe tu. Hakuna mwanaume siku hizi, hakuna wanaume siku hizi. Karibia wengi ni mserereko sana, hata kama anapata riziki, ila ukiwakuta wanavyojisifia vya uongo sasa unaweza ukamtoa korodani kwa toothpicks. Yakaja akasema da, eti Kenge nimecheka jamani, ila Flora aliyatagaga mwenyewe kumng'ang'ania huyu ndezi enzi hizo, enzi zile na dini, akabadilisha shubamiti zake kabisa. Wazazi wake walikataa, yeye akalazimisha.
Na hapo alikuwa anagombana na Wema Sepetu kwa ajili ya huyu huyu mwamba. Sijui aliwapa nini yani. Maana kawalamba wote kuanzia Wema Sepetu, Uwoya, Flora, akamzalisha, akalazimisha mimba na ndoa. Sasa hivi analialia nini? Atulizane huko. Da, mpaka Wema Sepetu. Mimi ndo nimeingia kwenye mitandao juzi nini? Kwa sababu haya mambo nilikuwa siyafuatilii kabisa. So hapa anasema kwamba Chibaba kipindi hicho alikuwa ni moto. Flora akabadilisha dini, akajibebesha mimba, akalazimisha ndoa. Alafu sasa hivi anaanza kulialia kwenye mitandao ya kijamii. Mwingine pia akaja akasema, nani Chakubimbi kweli kweli. Maneno mengi hawezi kulipia hata ada watoto wake wa shule. Hebu acha nicheke mie. Kwa sababu kwamba sometimes wanauzi sana. Wacha tu watukanwe. Kwa sababu kwamba katika mabibi mama walionyanyasika, huyu kanyanyasika, Faiza haoni ndani. Kwamba katika mabibi mama walionyanyasika, basi Flora Mvungi alinyanyasika sana. Flora Mvungi alinyanyasika sana. Mwingine akaja akasema zamu yake imefika, Mungu anamlipia Harmonize, kumbe kelele zote hata pesa za watoto wake hana. Do. Kwa sababu Flora anasema jamani, hebu msinipe kinyongo nikashindwa kutafuta hela za kulipia ada watoto wangu wakati Januari imefika. Tali kweli kweli, mambo ni mazito, mambo ni ya moto, mambo ni mazito sana. Pia mwingine akaja akasema remember when they were so in love and shedding warrior. Bwana hawa watu walikuwa on love. In love na wakawa na mshed warrior sana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tupita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.